Habari zenu watazamaji wa LOLEZA TV. Leo ni wakati mwingine na saa nyingine ninakuja mbele zenu, mshauri na mwalimu Clemence Mwandambo, mtaalamu wa masuala ya uchumba, mahusiano, mapenzi, ndoa na kadhalika. Sasa leo tuna mfumo tofauti kidogo kama kawaida yetu, na kabla tujaingia katika utaratibu wetu wa kawaida, na kuomba usiache kusubscribe channel yetu LOLEZA TV. Chini hapo kuna maandishi mekundu, utabonyeza, itakuja kengele, bonyeza, utaendelea kupata vipindi vyetu kila wakati. You're welcome, feel at home. LOLEZA TV is your home TV. Sasa tunaye binti mmoja mrembo mzuri hapa, ye mwenyewe atajitambulisha ni nani na ana shida gani, lakini tuna jambo moja zuri sana kwa ajili yenu.
Kwa majina anaitwa Miriam. Nimekuja kwa mtaalamu wa mapenzi na mahusiano. Nilikuwa nakuja kuomba ushauri. Sijui yuko tayari kunisikiliza.
Kama mlivyomsikia ni kwamba alikuja kwa ajili ya ushauri. Sasa ningependa zungumza, usione aibu, watu wanakutazama kwa kujiamini. Sawa, shida yako ni nini hasa kilichokuleta kwenye studio zetu hapa?
Mtaalam, nilikuwa na shida kidogo. Sidhani kama utanielewa, lakini nilikuwa nahitaji ushauri kutoka kwako. Na tatizo la muda mrefu, sasa na imani utanisaidia. Shida yangu ni sijui utanisaidia.
Wewe eleza tu, naweza kusaidia. Niambie ni nini hasa
Hali yangu haiko vizuri.
hali yako?
Yeah, hali yangu haiko vizuri. Haiko vizuri, najihisi ni mjamzito.
Au unajihisi ni mjamzito?
Ndiyo.
Kwa hilo ni tatizo. Hiyo ni neema ya Mungu, si ndio?
Hapana. Sawa, lakini nimeenda hospitali sawa, wameniambia ni mjamzito, lakini
Aha, tatizo nini?
sijaridhia kuwa na ujauzito.
Hujaridhia kuwa na ujauzito?
Sijaridhia kuwa na ujauzito.
Hujaridhia kuwa na ujauzito?
Ndio.
Okay, basi sitaki kuzungumza mengi. We, lakini we tayari ni mjamzito.
Ni mjamzito. Yeah.
Sasa lakini hupendi kuwa mjamzito.
Yeah, sipendi kuwa, Sijapenda.
Hujapenda kwa ujumla. Okay. Sasa nikwambia hakuna kitu kizuri mama yangu kama kuzaa.
Kitu kama hicho.
Yaani kuzaa ni jambo zuri sana. Unakuja kuzaa, unakuwa na mtoto wako, na mtoto wako ndio tunda la maisha yako. Umeelewa mama?
Nimekuelewa sawa, lakini kwa sasa hivi siwezi.
Kwa nini huwezi lakini?
Yaani siwezi kwa sababu yaani nataka
Shida nini hasa?
Mimi ni muumini, nasali na ni Mkristo. Napenda kuendelea kuimba kwaya. Kwa nikiwa mjamzito ile hali itanifanya yani nishindwe kufanya vitu ninavyovipenda. Kwa nilikuwa naomba tu unisaidie.
Hilo hali utashindwa kwa vipi? Kwani wajawazito hawaimbi kwaya?
Nitashindwa. Nitashindwa kabisa.
Kwa nini ushindwe?
Napenda kuimba, alafu kuna wenzangu watatu wameshafanya hichi kitu ambacho nataka kukifanya mimi. Wameshatoa mimba.
Kwa hiyo wewe unataka kutoa mimba polipo?
Nataka kutoa ndio, kwa sababu nitatengwa kanisani na kuimba, napenda kuimba kwaya.
Atakaye kutenga nani?
Mchungaji, mwalimu, yani kanisa zima kwa ujumla watanitenga. Mbona wenzangu wamefanya, wenzangu wawili watatu wameshatoa mimba na bado wanaendelea kuimba kanisani.
Nisikize mamangu. Wewe shida yako ni kuimba kanisani.
Ndio, shida yangu napenda sana kuimba.
Na uko tayari kutoa ili uendelee kuimba.
Ndio.
Na unahisi kwamba ukitoa ukiendelea kuimba mchungaji atakuelewa, waumini watakuelewa. Si ndio?
Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi hakuna anayejua kwamba ni mjamzito.
Hakuna anayejua.
Na huyo mwenye mimba?
Mwenye mimba ameikataa.
Amefanya nini?
Ameikataa.
Mwenye mimba amekataa.
Ndio.
Sasa hii issue ni tatizo. Yaani mwenye mimba hayuko tayari hajakubali kwamba hii mimba ni ya kwake.
Ndio.
Kwa hiyo mama yangu, hebu niambie, nyumbani kwenu hawajui?
Hawajui.
Mwenye mimba amekataa. Na hofu yako ni kanisani.
Yangu ni kanisani.
Na kanisani unataka uimbe kwaya.
Ndiyo.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja mama. Unasikia? Nisinge kukushauri utoe mimba, cha kwanza.
Kwa nini?
Yaani hakuna afadhali ukatengwa na wanadamu kuliko kutengwa na Mungu. Unamwamini Mungu?
Namwamini.
Unamwamini eh?
Ndiyo.
Sasa hebu niambie, wewe unapenda, unaogopa kutengwa na binadamu au kutengwa na Mungu?
Naogopa kutengwa na Mungu.
Unaogopa kutengwa na Mungu. Sawa. Sasa let me tell you something. Ni kwamba ukiwa na mimba utatengwa na binadamu.
Ndiyo.
Lakini ukitoa mimba unajitenga na Mungu. Unanipata vizuri eh?
Ndiyo.
Utakuwa umeshavuka mpaka wa dhambi sasa. Mama yangu, nikwambie kitu kimoja ambacho kinasumbua sana masuala ya dini. Kinasumbua sana masuala ya dini. Tatizo dini hizi. Ili uwe mshirika mzuri lazima uwe mnafiki.
Kwa nini?
Na ndio kinawatesa nyinyi watoto wa kike. Sasa kama hivi aliyetoa mimba anaendelea kuimba kwaya. Unipata vizuri eh? Aliyetoa mimba anaendelea kuimba kwaya.
Kwaya.
Sasa wewe ambaye ni mjamzito unaonekana hufai kanisani. Ndio tatizo. Sasa tatizo kubwa ni sheria za kidini na mitazamo ya wanadini. Yaani mitazamo ya wanadini, wanatazama dhambi inayoonekana, lakini dhambi isiyoonekana ni dhambi halali. Na ndio maana mchungaji anapotenda dhambi lazima ajifiche. Muumini anapotenda dhambi lazima afanye nini?
Ajifiche.
Ajifiche. Sawa? Kwa hiyo yani dini ni kama mchezo wa kujificha. Unaijua kombolela?
Naijua.
Kombolela.
Ndiyo.
Kwa hiyo kombolela unakimbia unaenda kujificha. Kombolela unakimbia unaenda kujificha. Kwa hiyo dini ni mchezo wa kujificha. Lakini mkikutana kanisani Jumapili, hebu nishikie simu. Wote mko hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ndio dini. Mkitoka pale mnaenda kwenye mchezo wa kujificha. Kwa kinachofanyika ile Jumapili, mnapeleka kila mtu anapeleka kasadaka kake. Mwenye kuchukua anachukua, mwenye kutoa anafanya nini? Anatoa. Tatizo kubwa liko hapa. Lakini mimi nakushauri jambo moja, usije ukajaribu kujipendekeza kwa dini. Kwanza ulishakutana na mvulana na alishakupa mimba, tunza mimba hiyo, tunza mtoto wako. Dini isikusumbue kichwa chako. Kuimba kwaya, kama una shida kuimba, wewe unakuja kuniimbia nyumbani. Wewe una shida kuimba kwaya? Huyo mtoto uliye naye, hicho kiumbe hicho ni muhimu kuliko. Na uwezo kujua mtoto inawezekana anakuja kuwa rais wa nchi. Inawezekana mtoto anakuja kuwa mtu fulani muhimu sana. Inawezekana anakuja kuwa mtu ambaye ni msaada kwa taifa hili la Tanganyika, la Tanzania. Leo unataka uharibu kiumbe kisa kujipendekeza kwa wachungaji au kujipendekeza. Unajua, msipende kuishi maisha kuonekana kwa watu. Dini ni maisha kuonekana kwa watu. Mchungaji anataka aonekane mtakatifu, muumini anataka aonekane mtakatifu, na halafu dini. Ndio maana nasema ili uwe mfuasi mzuri wa dini lazima uwe mnafiki. Mchungaji atakupenda, waumini watakupenda. Ndio maana wenzako waliotoa mimba wanapendwa kanisani na wanaaminika kanisani.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini jenga uhusiano na Mungu wako, usijenge uhusiano na dini. Si kama unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kujenga uhusiano na dini maana yake kushikilia taratibu za kidini, kwamba nikikamilisha 1, 2, 3 mimi memba wa dini fulani.
Yes.
Lakini mbele ya Mungu wako hakuna utaratibu wa wewe kukamilisha. Yaani kwamba wewe uliumbwa na Mungu na unamtumikia Mungu, unamwabudu Mungu. Wewe sasa hivi kama kutubu, unatubu mbele za Mungu, unazungumza na Mungu, lakini achana na masuala ya dini yasikusumbue kichwa chako. Lea mtoto.
Sawa.
Unanisikia?
Sawa.
Lea mtoto huyu. Kama kuna shida, afadhali hata mimi uje kuniona. Nitakupa namba yangu ya simu. Kama kuna shida yoyote hata ya sabuni, naomba nitakusaidia.
Nashukuru.
Lakini nakuomba jambo moja, achana na swala la kutoa mimba. Wenzako wamefanya, wametoa, wameua, they are killers, wameua watoto, na hiyo damu aliyoimwaga itawasumbua maisha yao yote. Wewe tunza tumbo lako. Mvulana amekataa, achana naye, lakini wewe tunza tumbo lako. Umeelewa? Haya, naomba simu yangu.
Nashukuru.
Alafu nilikuwa sijamalizia swala moja hilo la kuimba kwaya.
Ndiyo.
Anyway, bahati mwingine najua utakuwa unapenda sana kuimba.
Sana.
Mimi sasa nikwambie jambo moja. Nenda nyumbani katunge nyimbo, tengeneza nyimbo zako, ukizikamilisha niambie. Mimi nitakufadhili wewe ndo ukarekodi nyimbo.
Nashukuru.
Alafu ukimaliza, ukishajifungua mtoto, nitakugharamia hata video. Sawa?
Sawa.
Ukashuti video yako ya nyimbo zako.
Sawa.
Umeelewa?
Ndiyo.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Umefurahi, eh?
Ndiyo.
Okay, sawa sawa. Basi I wish you all the best.
Asante.
Karibuni sana. Nafikiri mmeenjoy, na kama kuna swali utatuandikia kwenye comment. Usiache kusubscribe channel yetu Loleza TV. Karibu sana. Have a nice time. Thank you.